Katika shida yangu nalimwita Bwana, nalimtafuta sana hata nimuone.
Maana amenitegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, nalimtafuta sana hata nimuone.
Maana amenitegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote.
Kamba za mauti
Kamba za mauti
zilinizunguka,
zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikamwita Bwana, naye Bwana kanijibu.
Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu
Kamba za mauti shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikamwita Bwana, naye Bwana kanijibu.
Fanyieni Bwana shangwe,
Uyelele mama,
mtumikieni kwa furaha,
njoni mbele zake,
njoni mbele zake kwa kuimba,
lelelelelelelele.
jueni kwamba ndiye Mungu. Nafsi yangu itamuhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu vilisifu jina lake takatifu siku zote za maisha yangu. Sitasahau fadhili zake, amesamehe maovu yangu na kuyaponya magonjwa yangu, amekomboa uhai wangu.
Nilipopita katika maji mengi na katika mito, oh, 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 Bwana alikuwa upande wangu, sikugharikishwa. Nilipopita katika miiba mingi na katika moto, oh, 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 kweli Bwana alinitetea, sikuteketea. Mkono wake ulio hodari, Yesu wangu ulinipigania. Kila shauri la giza juu yangu aliliharibu.
Nafsi yangu itamuhimidi Bwana
Uyelele mama,
na vyote vilivyo ndani yangu
vilisifu jina
vilisifu jina lake takatifu
siku zote.
siku zote za maisha yangu. Nitampigia Mungu wangu kelele za shangwe, nitaimba sifa zake kwa utukufu wa jina lake. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini, mataifa na washangilie waimbe kwa furaha. Nitampigia Mungu wangu kelele za shangwe, nitaimba sifa zake kwa utukufu wa jina lake. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini, mataifa na washangilie waimbe kwa furaha.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu.
Yesu,
Ametenda miujiza, ametenda miujiza, ametenda miujiza.
Yesu,
Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu.
Nashangilia Bwana wangu, natumikia kwa bidii, na utawale upendavyo, na mimi pia nitakutii. Aya, kuimbia Yesu, umekubali mateso, umenikomboa msalabani, nasifu pendo lako kuu. Aya, nakuimbia Yesu, umekubali mateso, umenikomboa msalabani Yesu, nasifu pendo lako kuu.
Na fadhili zake kwa ajili ya Jumapili ya leo. Ni Jumapili ya mwisho katika nusu ya mwaka wa 2025. Kesho itakuwa siku ya mwisho kabisa ya miezi 6 ya kwanza ya mwaka, na kesho kutwa tunaanza nusu ya kwanza. Kwa hiyo Mungu ametulinda, Mungu ametuvusha kwenye hatua nyingi, hatua nyingi, hatua nyingi kuanzia Januari mpaka leo, na jina lake litukuzwe. Mpe makofi ya heshima, makofi ya ibada, makofi ya shukrani. Amina, napenda nikupongeze kwa mambo kadha wa kadha. Moja ni bidii katika kumcha na kumtumikia Mungu, lakini pili kuheshimu ibada na kuitakasa siku ya Bwana kila Jumapili kwa ibada na kwa utumishi wa namna nyingi. Mungu akubariki sana, na katika nusu ya mwaka inayoanza utukufu wa Mungu maishani mwako ukawe mkuu sana na furaha yako ikawe nyingi sana. Na nafikiri Jumapili iliyopita niliishia mahali kidogo nikasema kwamba Mungu ameweka, unajua Mungu ametuweka. Mungu ametuweka humo duniani. Jana tulikuwa na kikao na kwaya kuu, kwaya zetu na wazee wa kanisa na kamati fulani ya watu fulani muhimu kwenye kutunza utumishi wa uimbaji. Tulitumia huu mstari, ilikuwa ni Yohana 15. Hebu weke hapa Yohana 15 mstari wa 16 haraka haraka. Ukitoka tu Mwanzo Kutoka, kinachofuata ni Yohana. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Tuanzie hapo. Si ninyi mlionichagua. Hauko hapa kwa sababu amemchagua Mungu. Uko hapa kwa sababu Mungu alikuchagua. Na kitu cha ajabu, you see, it's very unfortunate kwamba mara nyingi vinavyotokea kanisani ni kwenye akili za watu ni kama vitu vya kufikirika, lakini haya maneno ni halisi halisi kabisa, kwamba uko sahihi hapa kwa sababu moja, alikuchagua; mbili, amechagua uwepo sahihi. Alafu kitu cha ajabu, hajachagua hivyo asubuhi ya leo. Kabla mimba haijaingia kwenye tumbo la mama yako, yeye alishachaguliaga huko. Anamwambia Yeremia, unasema nini eti? Yeremia anasema mimi ni mdogo. Anaulizwa mdogo kwa lipi? Anajibu kwa ninayo yaona mbele yangu. Mungu anamuuliza mbele yako unaona nini Yeremia? Anasema naona ufito wa mlozi. Na kwenye context ya Yeremia, ufito wa mlozi ni fimbo iliyotumika kupiga manabii mpaka kuwaua. Shida ya huo mti hauvunjiki, yani uko flexible, very slender, unaenda hivi unaenda hivi, hauvunjiki. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kupigia manabii. Mungu anamwambia mimi siangalii hayo, mimi naangaliaga neno ndani ya mtu. Biblia inasema kumbe huyu Mungu, Biblia sio mimi. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani? Mastai, sio Biblia. Lakini Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Yaani Mungu anapokuumba anaweka neno juu ya wewe. Alafu maisha yako yote yeye hakuangalii wewe, anaangalia lile neno ili alitimilize. Anaangalia lile neno ili alitimilize. Sikiliza. Sasa lile neno la Mungu juu yako ndiyo kusudi la Mungu Kwa ajili ya maisha yako. Nisikilize vizuri. Mungu niliwaambia anaishi kwenye umilele. Elewa hii kitu hii inayotaka kukuelewesha na kuelewesha. Nasema Mungu anaishi kwenye umilele. Nimesemaje? God exists in eternity. Kwenye umilele maana yake hakuna majira, hakuna vipimo vya muda, hakuna saa hii ni asubuhi, hakuna saa hii ni mchana, hakuna saa hii ni jioni, hakuna hii ni Januari, hakuna hii ni Disemba, haipo. Nini kipo? Dakika hii na mwaka juzi na miaka milioni iliyopita iko vile vile. Yesu anaposema kule miaka 1000 ni sawa na siku, mbinguni hakuna asubuhi, hakuna mchana, hakuna jioni, hakuna kuwa kitoto kichanga, hakuna kuwa kijana, hakuna kuwa mzee, haipo. Kwa hiyo mbinguni maisha yapo katika nuru ya uso wa mwana kondoo, jana na juzi na kesho na milele yote inafanana. Utasema itakuwa inaboa. Haitakuwa inaboa kwa sababu walioko kule hawana miili kama hii. Miili ya njaa, miili ya shibe, miili ya kuugua, miili ya kuzeeka kule haipo. Yesu anaposema mkikaa sawasawa na mimi nitawapa raha nafsini, ni kwa sababu huko kilichoko ni raha, hakuna shida. Shida ziko huku chini, kule juu hazipo. One thing, it's not easy to make you understand these abstractions. Lakini mimi nataka tu wewe shika hivyo kwamba mbinguni hakuna Januari, Februari, March, haipo. Mbinguni hakuna mchana, asubuhi, jioni, haipo. Mbinguni hakuna sahi giza, sahi mvua, sahi kiangazi, haipo. Mbinguni maisha yana exist kwenye umilele. Lakini duniani, nisikilize, lakini duniani Mungu ameweka majira. Ukisoma mwanzo kabisa anasema ikawa usiku, ikawa mchana. Mungu akatenga maji na maji. Maji akayaita bahari, nchi kavu akaita nchi. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Lakini palipopatikana nuru pakawa na giza pia. Hiyo ni wakati anaumba huku duniani. Kwa hiyo akaweka jua, akaweka nyota, akaweka mwezi, ameviratibisha. Sasa nisikilize. Lile kusudi analoweka ndani ya mtu linafungwa na hizi kanuni, these segmentations. Kwa hiyo Mungu anategemea Januari utafanya kitu fulani, lakini ni cha kwake. Mbona leo ibada iko namna hii? Haya, sikiliza. Hutegemewi kuishi kwa ajili yako huko duniani, labda kama wewe mpagani. Ukishakuwa Mkristo unaishi kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Narudia tena, weka tena ile Yohana 15. Weka Yohana 15. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, ni mimi niliwachagua, nikawaweka mwende mkazae matunda. Wapi? Hapa. Kwenye hayo maisha unayoishi, hapo ulipo ndo umewekwa. Ufanye nini? Uzae matunda. Yepi? Yepi? Yako ndani yako. Matunda wewe unayotegemewa na Mungu yazae, sio mimi nayotarajiwa kuyazaa. Yanatofautiana kati ya mtu na mtu, wakati na wakati. Inaeleweka hapo?
Nafafanua sasa hivi. Alafu anasema na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kama huzai matunda utaomba hakuna majibu. Majibu yanaendaga kwa watu wanaozaa matunda. Na sio leo umezaa kesho amekufa. Uzae na yapate kukaa. Hebu weka, niwekee tena, najaribu kuweka base. Niwekee tena Warumi 8:28. 8:28 inasemaje? Baada ya kitabu cha Malaki anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi. Sema Mungu hufanya kazi. Huku duniani people, Mungu yuko busy. Huku duniani Mungu yuko kazini. Asubuhi, mchana, jioni, sijui saa ngapi, Januari, Disemba. Mungu huku duniani yupo kazini. Lakini anafanyaje kazi? Sikiliza. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi. Kusudi la nani? Okay. Kumbe tunaishi kwa kusudi lake. Imeeleweka mpaka hapo? Kwa jambo la kwanza nimesema ametuweka duniani. Duniani na mbinguni ni tofauti. Mbinguni Mungu hana kazi, lakini duniani ana kazi. Mbinguni yeye anasifiwa, lakini duniani anatenda kazi. Yesu anasema Baba yangu anatenda kazi hata sasa, na mimi natenda kazi. Anasema imetupasa kufanya kazi za yeye aliyenituma mchana ungalipo. Maana yake nini? Mchana ni muda huu ambao umewekwa uzae matunda kwako, ni mchana, ili umzalie nini? Matunda, matunda yapate kukaa. Na utapoanza kuzaa, ukiomba najibu, kwa kuwa kila ampendaye Baba humheshimu, ampendaye na kumtumikia. Sasa unatumika katika nini? This matters a lot. Unatumika katika nini? Katika maneno yale niliyotangulia kwamba alipotuumba kuna neno ameachilia ndani yako. Kuna neno ameachilia ndani yako. Lile neno ni kusudi lake kwa ajili yako. Unaishi kwa ajili ya lile neno. Mwisho wa siku lile neno ni hatima yako. Lakini nikutie moyo, mbingu na nchi zitapita, hilo neno ndani yako. Wewe jitie unini inaitwa nini? Eti mke wangu nifundisha kile Kiswahili, umajinuni. Wewe jitie umajinuni, jizime data, fanya vyovyote ufanyavyo, lakini nakwambia hukati roho kabla hujatimiza kusudi. Sasa unajua kuna makusudi yamefungwa na majira, sawa eh? Sasa unajua, lakini lazima kusudi litimizwe. Sasa unajua utakuja kulitimiza kwa gharama kubwa sana isivyo lazima. Naelewa hiyo? Aya, ngoja nianze. So nikasema hivi na kufundisha hichi kitu. Kwa hiyo kumbe maisha yetu duniani, hapa duniani, sio yetu, ni yake. Yani we are just his tools and instruments. Maisha ya mwanadamu, maisha yetu ni ya thamani mno kuliko nyumba, kuliko gari, kuliko helikopta, kuliko anything. Kwa sababu makusudi ya Mungu thamani yake ni heshima ya Mungu. Makusudi ya Mungu sio lazima yawe mambo makubwa ya kutisha, hapana. Lakini kusudi la Mungu, mtu awe tayari kuacha nyumba, kuacha mke, kuacha watoto, kuacha utajiri, kuacha heshima, kuacha chochote kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa nini? Kusudi la Mungu ni la thamani kuliko haya maisha yenyewe. Ukristo haujabadilika. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Katika the down of the Christendom, Ukristo katika kuibuka kwake, watu walichinjwa, watu walitupwa kwa wanyama wakali, watu walidhalilishwa. Unajua mtu anaitwa, watoto wanachinjwa mbele zake. Kitokee chochote, lakini sio watoto wako machoni pako. Watoto wanachinjwa mbele zake, alafu anaambiwa mkane Yesu, tunawacha watoto wako wanaishi. Ni watoto wanaosema baba usimkane.
Mbona Yesu mwenyewe huyu hapa, tuko naye hapa, baba uoni? Na wanachinjwa, anachinjwa wa kwanza, na anachinjwa wa pili, na anachinjwa wa tatu, na wanachinjwa wote. Nenda kaangalie. Kanisani kumejaa matapeli. Wanatapeli vibaya. Shida ni nini? Shida ni hawajajielewa. People are not self-actualizing themselves. We are not here to usher for the carnal framework of life. Tulichowekewa ni kikubwa mno. Tulichoitiwa ni kikubwa mno. Kinachotarajiwa ni kikubwa mno. Anasema wimbo kwa Yakuu, anasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Anasema mbona ndege hawawazi watakula nini? Kwa nini? Why do you bother yourself? Why so obsessed? Kwa nini asubuhi na mchana unawaza vitu? Vitu kwenye ufalme wa Mungu ni ziada. Ndani ya ufalme wa Mungu, the purpose is what counts. The rest fall in place naturally. Jitazame Mungu anavyokutazama. Mungu hakutazami katika uhitaji wako juu ya vitu. Mungu anakutazama katika sura ya kusudi ambalo kwalo hujafa Januari. Unaishi hata saa hii. Yesu anasema Baba anatenda kazi, lakini anatenda kazi kupitia watu. We are partners with him in his mission. Sisi na yeye ni watenda kazi ya kwake. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Pale anaposema imetupasa na sisi kutenda kazi, nisikilize vizuri. Siku utakapoanza kujiona katika jicho la kwa nini uko duniani, kwa nini uko duniani, maisha yako yatabadilika sana na furaha yako itakuwa nyingi sana. Trust me. Why? Kwa sababu utakuwa umeshajua, yani kwa sehemu kubwa mateso yako yanaasilikia wapi. Sasa katikati ya wiki nikasema lile kusudi la Mungu linafanya maisha yangu ya flow na kunavigate katika hatua. Kuna hatua hii na hatua hii na hatua hii na hatua hii na hatua hii. Kuna hatua hii kwa sababu kwa vile huku hakuna umilele, kuna majira. Inamaanisha kwenye hatua hii niko ndani ya majira haya. Kuna hatua hii kwa sababu kwa vile ni jambo la majira na yanaendeshwa na machinery ambayo Mungu ameinstitute, iwe ni jua, iwe ni mwezi, iwe ni whatever, lakini kulikuwa na Januari na leo tuko Julai mwishoni. Ni Julai, ni Juni mwishoni. Maisha yangu Januari 1 na leo, hata kama sijui, hayafanani. A lot has changed in me about my life. Nimesema hivi kwa sababu hii ipi? Kwamba ndani yangu kuna jambo ameamuru, ndio msingi wa kuishi kwangu. Kwa sababu siishi kwa shauri langu, naishi kwa shauri lake, yaani kusudi lake. Kwa sababu hiyo maisha yangu yameamriwa kupita katika vipindi.
Anasema atatuinua kutoka utukufu kwenda utukufu. Hiyo ni vipindi, segments of time. Sasa nikasema katika kila hatua unapita kuelekea kulitimiza lile kusudi. Lakini nikasema hatua moja na hatua nyingine vinatofautishwa na mapito. Kwa nini nikisema mapito mimi naongelea mateso tu, mimi naongelea mahangaiko, mimi naongelea fadhaa, mimi naongelea maumivu, mimi naongelea majaribu. Kwani Yesu alisemaje? Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda nini? Dunia. Which means dhiki haitoki kwake, inatoka elsewhere. Lakini kwa nini inakuwepo? Kwa sababu dhiki inatafuta kufisha nia ya Mungu iliyo ndani yako. Utapita katika hatua kwenda hatua kwenda hatua kwenda hatua, kwa kuwa kuna hatua zimeamriwa mbele zako. Lakini kasema kutoka hatua moja kwenda nyingine, utajuaje umevuka hatua kwenda nyingine? Aina ya unayoyapitia, kwamba nilipokuwa pale nilikuwa napitia hii, mbona sasa hii kuna kipya kimeibuka. Wazungu wanasema misfortunes come in battalions. You are dealing with battalion number 1, today you are in battalion number 2. But simply put, you are not dealing with the same issues over and again. Leo kuna hii, kesho kuna hii. Lakini kubadilika kati ya leo na kesho kuna maanisha kuna hatua umesogea. Inaeleweka mpaka hapo? Lakini jambo jingine nikasema usiogope wala usijali. Hizo hatua zinamaanisha, sikiliza, zinamaanisha unasogea kuelekea the finishing line. Unajua kunakuwa na finishing line. Zile hatua zinamaanisha unaelekea kwenye utimilifu wa imani yako, kwenye utimilifu wa wito Mungu aliokuitia, kwenye level ya kuwa a triumphant church. Hutaishi kupita milele. Wakati fulani lazima ufikie hatua unaishi katika ustawi. Sasa hiyo hapo umeshaelewa. Jambo la tatu ile hapa, Mungu atatumia akili kukufunulia, kukufundisha. God will provide you with knowledge and understanding. Kwamba hapo ulipo, hayo unayoyapitia is not your lifestyle. Unachopitia sio cha milele, sio maisha yako. Hutaishia hapo, utavuka hapo. Tulitumia mfano wa mtu anaitwa Hana na mume wake anaitwa Elikana. Elikana ni Elikana, eh? Elikana anaona utasa wa Hana ndio maisha yake. Elikana alikuwa anaenda kanisani kutimiza ratiba, lakini Hana ameutoa moyo wake kumwabudu Mungu. Na mahali Mungu anaabudiwa kwa moyo, Mungu anaweka akili. Kazi mojawapo ya akili ni kukwambia kwamba maisha yako hivyo yalivyo ni kwa sababu hii. Kwa mfano, Paulo alikuwa mcha Mungu. Mungu aliweka akili, lakini kuna vitu anapitia. Anamwambia Mungu ondoa hii. Mungu anamwambia hapana, hiyo sio ya kuondoka saa hii. Saa hii utaexist kwa neema yangu. But at least out of worship to God, he was provided with an information as to why that was what is or what was in his life. Kwa Mungu Hiyo hali sio ya milele. Utavuka hapo. Atasema na wewe kupitia ufahamu, yaani unaoletwa sio na uwezo wa kiakili, unaletwa na akili. Nafafanua kidogo. Unakuaje na ufahamu ndani yako? Watu wengi kisingekuwa kipengele cha akili, niseme watu wengi, niseme wanawake wengi. Unajua wanawake wengi ni wacha Mungu, na unajua wanawake wengi wanapitaga kwenye shida za ndoa. Unajua wanawake wengi wangekuwa hawana akili kama baadhi yao, unajua kusingekuwa hata na ndoa moja. Yaani ingekuwa kila siku ndoa inafanya nini? Inavunjika. Lakini kwa nini hazivunjiki? Kwa sababu ndani yake Mungu anamwambia hapana, usiende kutafuta talaka, vumilia, atabadilika. Vumilia, atabadilika. Anafuatwa na maswahiba, anaambiwa wewe, kwa nini wewe mjinga? Anaambiwa kwa nini mpumbavu? Wewe mbona mzuri? Wewe mbona kwenu kuna hela? Wewe mbona msomi? Wewe mbona wanaume hutakosa? Kwani huyu naye mwacha ni nani? Si mwanaume? Na hao wanaotaka kuwaendea ni nani? Si wanaume? Huyo aliyeko nje ana nini? Si wale wale? Wale wale au sio wale wale? Lakini humu ndani akili inamwambia endelea kumwomba Mungu, endelea kumwomba Mungu, atabadilika. Endelea kumwomba Mungu. Kwa hiyo wakimwendea maswahiba, anawaambia atabadilika, wanacheka. Lakini kesho anasema atabadilika, mimi naendelea kuomba, anacheka. Na unakuta, angalia hii shida, sikiliza vizuri. Kwa nini wanawake wanaranda kutoka kanisa kwenda kanisa, kanisa kwenda kanisa, dhehebu kwenda dhehebu? Kwa sababu ya ile taarifa iliyo ndani kwamba atabadilika. Sasa akikaa haoni anabadilika, anaenda kwingine, anaona hapa hapaleti matokeo, anaenda kwingine, kesho yuko kwingine. Lakini what actually is the thrust? There is a faith, a very positive faith in the woman that a change shall come to pass. Sasa anapata wapi? Mazingira yote yanasema hapa hakuna kitu. Lakini kwa nini? Kwanza jamaa ameshazaa watoto watatu huko nje, na pengine hapa ndani hamna hata mmoja. Tuseme ni mtoto huyo atashikilia hii ndoa. Akili ndiyo inayomwambia mtu hilo ni pito, sio lifestyle. Kwa hiyo Hana ni mcha Mungu, anaona kutokuwa na mtoto ni jambo la muda tu. Elkana anamwambia wewe, acha shida, acha mahangaiko. Akili inafunua. Sikiliza, ngoja nikwambie. Angalia watu wengi walio watu wakuu wameteseka sana, wengi, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye jamii, iwe ni kwenye biashara, iwe ni serikalini. Nenda kaangalia mtu fulani aliyeko kwenye nafasi fulani. Ukienda haongelea ile nafasi, anaongelea mapito aliyopitia. Lakini unajiuliza kwa nini haku give up? Kwa sababu huku ndani akili inamwambia mtu endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, usikate tamaa, endelea tu, usikate tamaa, endelea, usikate tamaa. Kwa hiyo jambo la tatu nimesemaje? Mungu anaitumia akili kuweka nuru na ufahamu ndani yako kwamba haya maisha haya sio ya muyaya, ni ya muda tu. Kwa hiyo unakuta badala ya mtu kukata tamaa, mtu anakuwa na tumaini la kuendelea mbele. Imeeleweka hapo? Pesu makofi na vigelegele, umeelewa? Haya, nafupisha. Lakini hakwambii tu kwamba haya maisha yanapita. Akili inakwambia Maisha haya yatapita hiki kitakapozaliwa. Kama ni mwanamke, mume ametekwa, akili inamwambia maisha haya yatapita siku mume wako atakaporudi. Na atarudi namna hii, ataongea maneno ya namna hii, atatubu namna hii, atapiga magoti. Kwa hiyo anakuwa na ahadi ndani yake kupitia akili, because he's a God worshipper. Imeeleweka hapo? Imeeleweka hapo? Aya. Sasa nikasema inakupasa, sikiliza, inakupasa uwe mtu wa imani. That being the case, kwa kuwa huo ndio uhalisia wa kiroho kwa Mungu na watu wake, inakupasa uwe na imani. Kwa nini uwe na imani? Sikiliza, kwa nini uwe na imani? Kwa sababu hii, kuna saa Mungu anakufunulia kwamba mapito haya utapita, na utapita kwa Samueli huyu kuzaliwa au kwa jambo hili kutokea. Ukiangalia, nisikilize, ukiangalia hali halisi na kile unachosikia ndani yako, unasema haiwezekani. Ukithubutu kusema haiwezekani machoni pa Mungu, you are not a friend of God, not at all. You become an enemy of your God right out. Hujaelewa nilichosema? Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kama hatumpendezi tunafanya nini? Tunamkasirisha. Si ndio maana yake? Sasa kuna saa mazingira ya maisha yako ni tasa mno kuliko wewe, lakini ndani yako picha unayoona ni ya kitu kikubwa. Unaishia kusema hii haiwezekani Bwana. Kwa mfano, tulisoma wapi? Mwanzo sura ya 18. Weka Mwanzo sura ya 18 mstari wa 11. Mwanzo 18:11 anasema, ni kweli? Anasema basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. She was at her menopause. Alafu taarifa ndani yake ni kwamba mwakani wakati kama huu utazaa mtoto, utakuwa na mtoto. It will be 12 months na mimba ina last for 9 months. Kwa hiyo mwakani wakati kama ule alitarajiwa kuwa na mtoto. Kilichomsumbua Sara ni hii hapa. Ni ngumu wewe hata kuniamini kwenye kitu nafundisha. Anasema Ibrahim na Sara walikuwa wazee, umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Hebu sikiliza maneno ya Sara. Kwa hiyo akacheka moyoni mwake. Kwa nini alichekea moyoni sio mdomoni? Taarifa za kiroho ni katika moyo wa mtu, sio katika masikio ya mtu. Angekuwa amesikia kwenye masikio haya, angecheka huku nje. Lakini alichekea moyoni, maana hizi taarifa ni za moyoni. Sikiliza, ni za moyoni. Kwa hiyo akili huwa katika moyo wa mtu. Akasemaje? Akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe, sio mzee, nitapata furaha na bwana wangu mzee. Kuna saa Mungu anakuletea picha ya kitu kinachotakiwa kitokee maishani mwako kikubwa kuliko hali inavyoweza kuaccommodate. Hapo nisikilize, Inakupasa uwe na imani. Akili na imani vinaenda pamoja. Kwa sababu inapokuja taarifa ya kikongwe kuzaa, itapasa kikongwe aongee na moyo wake. Kwa nini aongee na moyo wake? Mambo ya kiroho sio ya akili, ni ya moyo. Auambie moyo wake, e moyo wangu tulia ndani yangu, kwa kuwa yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa huyu Mungu yanawezekana. Auambie moyo wake, e moyo wangu tumaini hata sasa, kwa kuwa ninayaweza yote katika yeye, kwa vile katika yeye hakuna kisichowezekana. Akisema iwe inakuwa, akisema iwe inakuwa, akisema iwe inakuwa. Haijalishi umri unasema nini, haijalishi elimu inasema nini, haijalishi historia inasema nini, haijalishi watu wanaonizunguka wanasema nini kuhusu mimi. Inajalisha Mungu alishasema kabla sijazaliwa kwamba nitaitwa mama wa mataifa, nitaitwa baba wa mataifa. Mbingu na nchi zitapita, hilo neno halitapita. That is what counts, and therefore you need to be a person of faith. Kwa sababu hiyo, jifunze kujiogopa. Fear yourself. You are more than you understand yourself. Wewe unajielewa katika gauni na shati na suruali, unasahau ndani yako kuna bomu. Bomu la hatari. Shida hilo bomu, it is a tickling. Shida hilo bomu, kwa vile uko duniani, lina wakati wake wa kulipuka. Ndio maana ya majira. Majira yatakapofika, nyakati zitakapoachiliwa, saa itakapotimia, mtu yule yule aliyekuwa bwege leo ndio tunaenda kunyenyekea kwake. Sio kwa kuwa hapa katikati kuna ujanja aliupata, hapana. Kumbe alikuwa na neno ndani. Yesu makofi mengi. Nakaribia kumaliza, sema amen. Kwamba lakini pamoja na akili, pamoja na kukufunulia, pamoja na kupa picha, pamoja na kwamba umejifunza kuwa na imani. Hey people, hivi unaweza ukawa na imani kwa mimi kukuambia uwe na imani? Imani huja kwa kusikia. Imani haiji tu hivi hivi. Yaani huwezi kukaa hapo alafu ghafla imani hii hapa. Hapana. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Unanisikiliza kweli? Neno la Kristo sio lazima uende ukalitafute kanisani. Neno la Kristo linaweza likatoka mdomoni kwako, kwa kuwa mpokeaji wa neno la kujenga imani ni nafsi, sio akili. Kwa nini Daudi anasema, e moyo wangu usiiname, mtumaini Mungu? Anachofanya ni kuaminisha, kwa sababu nafsi au moyo ndiyo platform, ndiyo ofisi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna saa katika mwili kila kitu kinasema impossible, lakini unakuta mtu yuko positive a big time, ni kwa kuwa ndani yake kuna mbegu ya imani. Na unaweza ukakuta kwamba ile imani haikuletwa na kuhubiriwa kanisani. Kuna namna anajihubiriaga, kuna namna anajihubiriaga, kuna namna anajihubiriaga. Napokea na tena kutoka kwa Parishweka. Pe Yesu makofi mengi. Kwa nini Biblia inasema jitie moyo katika Bwana? Neno jitie moyo katika Bwana maana yake feed yourself, feed your own soul so that you grow in faith. And to the believers, impossible is nothing. Of course, right?
Kwa hiyo kuna wakati watu nao watarajia wakutie moyo na wao wanakata tamaa. Mazingira ambayo yalikuwa yanakutia moyo, mazingira ambayo yalikuwa yanakutia moyo na yenyewe yanabomoka. Hapo kitakachokuvusha ni imani. Lakini imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Jisemeshe. Daudi alibaki peke yake, anazungukwa na mauti, anatafutwa na rais na mkuu wa usalama wa taifa na makomando wa nchi wanamtafuta. Na usicheze na Israeli kwenye kama uniamini kawaulize Iran. Yaani kama tu uamini. Hawajawahi kupigwa hata mara moja. Ni mpaka siku Mungu ameamua apigwe. Ila huko mbele watakuja kupigwa. Kwa hiyo hilo jeshi, sasa ile jeshi lilikuwa lina Eliabu kakake Daudi. Eliabu aliwahi kukaa miezi 6 katikati ya Wafilisti, hawajamgundua. Ni jeshi la kawaida. Linamfuatilia nyuma limuue. Lakini Daudi anauambia moyo wake, sitakufa bali nitaishi. Hapo si alikuwa anajihubiria? Kuna wakati neno la Kristo litoke kwenye moyo wako, kwenye mdomo wako kuelekea kwa moyo wako. Jinsi unavyojitamkia maneno chanya, unajenga mtazamo chanya. Mtazamo chanya unaleta maisha chanya. Maisha chanya yanakuwa crowned with matunda ya imani. Kuna kitu Mungu amekuahidi huwezi kukipokea kwa kuwa hata huamini kwako inawezekana. Unakuta kwamba wewe mwenyewe huoni inawezekana. Mungu hata akikupa hutapokea, kitaozea mlangoni. Unaelewa mpaka hapo? Anasema imani. Kuna mfano nautumiaga ninapofundishaga nguvu ya neno la kinywa cha mtu kinavyoweza kujenga moyo wa mtu, alafu ule moyo ukaleta matokeo kwenye mwili wa mtu. Mtakumbuka huo mfano, lakini usharika watu wanabadilika, sio wengi pengine wanaujua, ni wa zamani sana. Aliwahi kunifuata mama fulani ofisini, sawa, katikati ya wiki, hata sikuwa na watu wengi siku hiyo, for some reason nimekaa, akasema mchungaji, mimi sipati watoto. Nikamwambia upate watoto? Miaka mingapi? Nadhani aliniambia miaka 7, sikumbuki vizuri umri, lakini kwa zaidi ya miaka 5. Nikamwambia sasa kwa kawaida ningewahi tu kuombea, lakini siku hiyo ndani yangu nikawa nasukuma kuongea naye. Kaongea naye kumwamini Yesu. Nikamwambia muamini Yesu. Katika jina la Yesu hakuna kisichowezekana. Yeye mwenyewe anasema yote yawezekana kwake aaminiye. Mpaka yule mtu akamwambia, Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Anasema mkiwa na imani ndogo mtaamuru vitu vikubwa vizaliwe. Nikawa naongea naye. Kumbe yule mama, lile neno linalotoka ndani yangu ni kama ile alivyosema, inategemea unaliliachilia katika sura ipi. Lile neno likawa linajenga imani ndani yake. Hasa nikaambia unaamini? Akasema ndio mchungaji. Unajua kuna watu wakigonga wakagongeka wananyooka kuliko mstari wa mwalimu. Unajua zamani mwalimu anakuambia nyoosha mstari kwa rula alafu unapinda. Anaenda kuweka wa kwake wa mfano, haupindi hata kidogo. Basi nikamwambia ungekuwa na imani ungeenda kununua nguo za mtoto leo. Sasa mimi naongea tu. Kumbe yule mama alipotoka ofisini kwangu akaenda Kariakoo. Kufika Kariakoo akanunua sanduku, akanunua nguo za mtoto wa kiume. Akarudi nyumbani, mume akapiga ukunga, Akapigia na ndugu kwamba sasa huyu mfanyeni counseling, amechanganyikiwa. Kwa sababu kama mtoto tumemsubiri miaka 7 na leo kaenda kuleta nguo za mtoto, sina maanisha sasa yuko kwenye kudata. Basi siku ya siku kaja na mtoto asi, lakini wamama viumbe vya hatari. Hakuja yani miezi 9 yote hakuja. Kaja na mtoto, na sio mtoto mchanga, ashakuwa mkubwa mkubwa. Kaja na mtoto. Anasema mchungaji, yule mtoto huyo hapa. Nikamwambia yupi? Bro, yani mbona unaongea yani kama mtoto tuna, yani vipi? Mtoto yupi? Sasa unajua mimi nikiwa kwenye mazingira fulani mambo ni mengi. Nadhani alinikuta kwenye mambo mengi. Nikamwambia okay. Akasema mchungaji, mimi nilikuja ofisini kwako nikakwambia sina mtoto, nadhani miaka 7. Ukaniambia nimwamini Mungu alafu nitapata mtoto. Na mimi nikamwamini Mungu, nikashtuka. Yaani na ule ile si nilikuwa wangu wangu, nikawa mtulivu. Nikamwambia twende ofisini. Kwa sababu hata mimi nilipokuwa nikimfundisha kuamini, mimi mwenyewe nilikuwa siamini kwa kiwango cha hayo matokeo. Nikamwambia ehe. Akasema mimi nilipotoka ofisini kwako nilienda Kariakoo. Kufanya nini? Nikanunua sanduku la nguo za mtoto. Sasa mtoto utanunuaje nguo? Ulijuaje ni wa kike au wa kiume? Akasema mimi nilinunua za mtoto wa kiume kwa vile niliamini atakuwa wa kiume. Do you see this? Yani, I was not of faith to that level. I've never been. Mimi niliamini atakuwa wa kiume. Kwani mchungaji sio ulinifundisha niamini? Nikamwambia ndio. Nikamwambia ndio, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini kihivyo. Alafu ndio akaniambia niliporudi nyumbani mume wangu akaona nimechanganyikiwa. Alafu anasema mchungaji, haikupita hata miezi miwili ndani ya hicho kipindi nikashika mimba, nikazaa baada ya miezi 9, ndo leo nimemleta mtoto. Nikamwambia subiri nakuja. Nilienda kufuta machozi. Ofisini kwangu kuna choo, nikaingia chooni nikafuta machozi. Kwa sababu yule mwanamke alinifundisha kitu kikubwa sana. Kwenda kununua nguo za mtoto tena wa kiume, kwa kuwa ndani yake amesadiki kwamba mtoto atakuja na atakuja ni wa kiume. Just like that, hakuna kitu kimebadilika. Yesu hana upendeleo. Kila aliyewekwa na Yesu amewekwa azae matunda. Na katika kumzalia matunda, tunda mojawapo ni la kumwamini. Tunapoomba anatujibu. Sasa kuna saa kuamini kunakuwa kugumu. Spend time kuongea na moyo wako. Maisha yako yatabadilishwa na neno la Mungu. Unafikiri, unajua kuna watu wanafikiri wakisoma sana maisha yatabadilika. Mbona na watu waliokwama wengine ni wasomi? Sasa sio elimu inayoleta tofauti, kwa sababu waliokwama wengi ni wasomi sana tu, sana tu, the learned. Na tena ngoja nikoleze, tulikuwa tunaongea na nani, nadhani ilikuwa leo. Saa hii watu wanajilisha upepo sana. Sio hela inaleta tofauti. No. Kuna wenye hela wamejipiga risasi, wengine ni wa KKKT Kimara hii. Our best resource-based people killed themselves in here. I mean, from among us.
Ni ile tu vitu vingine havizungumzwi. Sio hela, sio cheo. Naona mahangaiko yamekuwa makubwa mno. Saa hii nasikia kama ni wakili anaitwa wakili msomi, wameongezea neno msomi, haikuwepo. CPAY. Saa hii wale wenye CPA haikuwepo kabisa. Saa hii ni formal, unaanza na CPA ndio unataja jina. Nini? Nini? CPAT. Ni mahangaiko, watu wanajitahidi kubadilisha maisha. Saa hii hizi degree za kupewa, lakini shida iko wapi? Watu wanatafuta ku create tofauti. It is not these things that make you stand out. No. Hivyo ndo vinaitwa kujilisha upepo. It's not one of these things that makes you stand out. Sio. Hivyo vitu ni vya muhimu, vinahitajika na ni vya lazima. Sio vyenyewe. Vyenyewe ni kama pilipili, lakini lazima kuwe na chakula ndio pilipili iwe na maana. Ijapokuwa kuna watu ni wehu, unakuta anakula pilipili na huku ana njaa. These are spices. Lakini kinachomfanya mtu awe wa maana, awe wa muhimu. Ngoja kwanza. Teddy, naomba nikutumie tena kwa mara nyingine kama mfano mzuri. Namtumia Teddy. Teddy alikuwa mvuta bangi, mpiga unga, jambazi, alikuwa anapiga watu kwa nondo. Na niliona walikuwa wamechora ngao, nani? Iko wapi ile? Imefutafuta lakini imefutika. Hii hapa inafutika inge, cheki inge. Jamaa ana nge hapa enzi hizo. Fuvu la kichwa, alikuwa na fuvu la kichwa. Danger, anasema inaitwa danger. Lakini ameshaombea watu wengi katika nchi hii. Wengine wenye vyeo vikubwa walikujaje kuombewa na mtu ana danger? Wakati anaendekeza bangi zake na unga na disco za kishenzi na vurugu zote, wakati anaendekeza hayo, Mungu anaangalia ndani yako kuna neno langu. Saa itakapofika, saa itakapo. Yaani kuna wakati wewe unafanya vituko, Mungu anasubiria tu. Mungu anasubiria. Saa ikifika, wewe mwenyewe utashangaa. Kinachomfanya mtu kustand out sio elimu, sio hela, sio historia nzuri, kwa sababu huyo ana danger. Hana historia nzuri. Lakini kinachomfanya he is useful, akiwepo mahali huwezi kujidai kwamba hujamwona au hayupo. Wewe unaweza, mimi siwezi, kwa sababu he is a fellow minister. Nikiwa nimesafiri, naambia mchungaji hakuna wa kusimama, nauliza Teddy hayupo? Mpigieni Teddy, mpigieni Teddy. Kuna watu milioni ngapi? Unampigiaje Teddy wakati ana danger? Nondo umepiga, shapiga mtu nondo? Au wewe ndio ulipigwa? Umepigwa pua. Lakini ukapiga ngumi. Alipiga mzungu. Sasa fikiri mzungu na ngumi. Si uji na mgonjwa. So kinacholeta, yani Teddy na Biblia sio kitu cha leo. Ni tangu tumboni kwa mama yake. Lakini hapa katikati kuna mapito mengi. Saa nyingine mapito Yanamwondoa mtu kwenye kusudi, lakini saa ikifika Mungu atarudisha mtu kwenye kusudi lake tu. Na ile ndio inayoleta tofauti. Historia ya kwetu ni mbaya. Mama yangu hafai kulea mtoto, baba yangu hafai kuwa baba, mazingira ya kwetu hayafai mtu kuzaliwa pale, haifai. Lakini nasimama leo mbele yako. It's the purpose that makes the difference. Not things of the flesh. They count a decimal fraction. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Okay, sasa namalizia. Sema amen. Namalizia. Neno fulani la Mungu, sikiliza. Neno fulani la Mungu ndani ya mtu linaibuliwa na neno la Mungu nje ya mtu. Narudia. Neno fulani la Mungu ndani ya mtu huwa linaibuliwa na kufanywa litoke ndani kuja nje kupitia neno la Mungu nje ya mtu. Kwa mfano, ulitokaje kwenye hayo maisha? Mfano,
Jambo la kwanza nilikaa nikatafakari sana kwamba kwa nini naishi kwenye haya maisha.
hukusikiliza mahubiri mahali wala nini wala nini.
Nilikaa kwanza muda mrefu nilikuwa siendi kanisani.
Okay.
Lakini baadaye nilisikia moyoni mwangu kwamba kwa nini unakuwa hivi? Nikakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naenda kanisani, naweza kuingiza hata ibada. Nikakaa chini nikatafakari, nikasema hapana, lazima niende kanisani. Nakumbuka nilienda Ubungo, nikaingia kanisani siku ya kwanza, nikakaa sijaenda tena. Baadaye nikasema, nikaambiwa hapa Msewe shuleni, kulikuwa wanasalia shule ya msingi pale, nikaenda. Baadaye nikapotea, lakini kile kitu bado kinapiga kelele ndani. Nikaamua sasa kwenda kutafuta kanisa kule, nikaenda. Lakini wakati huo sasa nilikuwa nakereka sana na yale malumbano ya kidini ya Kiislamu na Kikristo. Na mimi nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya Kiislamu. Kwa hiyo nilikuwa na juhudi sana ya kusoma Biblia kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo nikitoka kazini lazima niende pale Mnazi Mmoja kwenda kushindana na Waislamu. Kwa hiyo nikawa nasoma sana Biblia sana, kutafuta mistari ya kupingana, kwa sababu wakitoka kule wanakuja kunijalia mimi kuanza kupambana na mimi. Kwa hiyo nikawa natafuta mistari. Nikasoma sana Biblia. Nikafika sasa mahali nikasema, nikawa nasikia habari za wokovu, nikasema hivi wokovu upo? Nikanunua kile kitabu kinaitwa Itifaki. Nikamuita jamaa mmoja, yeye alikuwa ameokoka, nikamwambia naomba tupitie kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo tujue wokovu upo. Tukapitia mistari kwa mistari, tukasema wokovu upo. Ndio nikaenda kanisani, kulikuwa na mkutano, nikaamua kuokoka.
Okay. Kwa hiyo haya maelezo yalikuwa yanampeleka kwenye neno la Mungu nje ya lile neno la Mungu ndani. Neno la Mungu ndani linawekwa wakati Mungu anakuumba. Na wakati anaumba, Mungu alishasema atakuwa mhubiri wa Injili. Lakini lile neno la ndani haliwezi kuanza mpaka huku nje neno la Mungu lifungue tena kule ndani, ili lile ndani lianze kutoka, litende kazi. Ndio maana kila mtu atakwambia niliokoka, niliokoka, nilienda kwenye mkutano, niliokoka. Ile niliokoka inamaanisha alisikia neno wapi? Nje. Lakini kule kuokoka hakuanzishi kitu kipya, kitu tayari kipo wapi? Ndani. Kwa nini baada ya kuokoka tayari akaanza utumishi fulani? Ule utumishi ulikuwepo. Sasa nikisema utumishi simaanishi watu wote wataokoka alafu wakahubiri. Hapana. Unaokoka alafu kusudi fulani la Mungu linaloitwa neno la Mungu ndani yako linaanza kuzaliwa. Umeelewa hapo?
Amen.
Keti. Lakini sasa kuna watu wameokoka miaka 50 imepita, kusudi bado halijazaliwa kwa kuwa na saa bado pia. Ila kuna wengine wameokoka miaka 50 imepita, kusudi bado na saa tayari, Lakini Biblia inasema watoto wako tayari kuzaliwa, uchungu wa kuwazaa haupo. Unajua maana yake? Nasema alafu namalizia. Iko hapa hivi. Soma neno la Mungu. Soma Biblia. Soma Biblia. Nilipokuwa nikifundisha katikati ya wiki, nilisubutu kutaja huyo mtumishi wa Mungu kwa kuna wakati nikisimama taarifa inakuja ndani yangu, lakini haikamiliki, napoteza hela. Siwezi kusema kitu hakipo kamili. Hasa kuna siku sijui Mwalimu Kasege alikuwa wapi, ila nilijua mahali alipofikia, nikamfuata. Sio miaka mingi, na labda miaka 3 au 4 iliyopita. Nikamwambia kitu kinakuja ndani yangu, nasikia kabisa Roho Mtakatifu ananiambia kitu kuhusu mtu, lakini inaishia nusu. Nikamwambia nifanyaje? Akaniambia soma Biblia. Mimi mbona nasoma Biblia? Soma Biblia. Anza mwanzo mpaka Ufunuo, anza mwanzo. Akaanza kunipa shuhuda jinsi alivyosoma Biblia nyingi, sijui ni hivyo. Sasa nikaondoka pale, nikawa najiuliza kusoma Biblia na hii situation yangu vina connection gani? Because I was not seeing the connection, how the two intertwine. It wasn't coming clear to me. Lakini niliondoka tu na hiyo, soma Biblia. Lakini baadaye Roho Mtakatifu alinifundisha kitu mimi nataka kukufundisha sahi, kwamba unaposoma Biblia, sikiliza, hata Mungu hategemei utakariri Biblia, haikaririki. Lakini isome. Unaposoma Biblia, concepts au jumbe fulani zitabaki ndani yako. Nitawapa mfano halisi ulitokea juzi wakati nafundisha. Mungu akanipa kitu on spot cha kunisaidia. Nikiwa naendelea kufundisha, nikasikia kuna mtu anapoteza nyumba. Wakati nasikia kuna mtu anapoteza nyumba, ndani yangu nikawa naona picha ya nyumba imejengwa, imefungwa lenta, imekaa mpaka imepigwa ukungu. Alafu nikaambiwa imekaa miaka 5. Alafu nikasema kuna mtu amepoteza nyumba, anapoteza nyumba, anapoteza nyumba. Huyu nani? Akanyosha kidole, ni mama fulani. Sasa nilipomuuliza hii nyumba ni ya muda gani, yeye akaniambia ina kama miaka 6, lakini ndani niliambiwa hii nyumba imekaa miaka 5. Imeishia kwenye lenta ndio. Kwa nini unaipotezaje? Akiwaza tu kwenda kwenye hiyo nyumba, wewe unampata. Mizimu ya kwao. Kwa hiyo akaanza kulipuka mashetani. Sasa namna gani hiyo ilikuwa ina connect na ninachokufundisha saa hii? Nikakumbushwa andiko linalosema na wao watajenga nyumba na wataishi kwenye nyumba. Hebu weka hapo, hii hapa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Nikakumbuka hapo. Lakini mimi ile andiko silijui mahali lipo, ila najua kuna andiko la namna hii. Nikiandika kwenye Google nalipata. Kwa hiyo kazi ya kusoma Biblia ni nini? Kilichomtoa yule mwanamke kwenye vita ya kupoteza nyumba ni hili andiko. Kwa hiyo sisi tukawa tunapiga mara 7. Nikisema moja, kanisa lasema naye atajenga nyumba na ataishi kwenye nyumba. Unaona? Kwa hiyo Mungu alishaamuru kwamba awe na nyumba yake tangu akiwa tumboni kwa mama yake, mtoto wa kike. Lakini vita ya kiroho inasema hutakaa kwenye nyumba umejenga, lakini hutakaa. Kumbe Mungu ameweka provision kwenye neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu ndani ya mtu linahalisishwa na neno la Mungu nje. Kwa hiyo la nje lazima litamkwe kuelekea ndani, la ndani liibuke, kitu kizaliwe. Unaposoma Biblia na kuisoma na kuisoma na kuisoma na kuisoma, kuna siku akili inakufunulia kwamba hiki kinatakiwa kitokee kwenye maisha yako. Alafu mazingira yanasema hapana, Mungu anakukumbusha neno fulani kwa vile umesomaga. Ukilitafuta kwenye Google vyovyote ukalipata, ukalisoma, unashangaa kile kitu cha ndani kinakuwa halisi. Unaanza kuona hey, inawezekana, kumbe inawezekana, tayari kitu Kimetokea? Sema kitu. Sema kitu na boksi. Nimeshamaliza kwa leo. Subiri maombi.
Uninyunyiziaye maji
Safi. Imba kwa moyo. Kuna kitu nataka nikuombe.
wakati wa ukame, huachi ninyauke.
Wakati uachi. Kila mtu imba, ongea na Yesu.
Ona kupenda, uninyunyiziaye maji, ninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke.
Hata kuacha. Hata tuache. Wakati
Oh, nakupenda, uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye maji, oh Yesu, wakati wa ukame, huachi ninyauke. Nakupenda, mwambie Yesu kama mti kando ya mto, ndivyo hivyo ndivyo nilivyo, huachi
Asante Yesu. Hivyo ndivyo chi
Nakupenda, mwambie Yesu tena, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo
Asante Yesu.
ndivyo nilivyo, huachi Bwana wangu. Nakupenda Yesu, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu. Nakupenda Yesu, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu. Nakupenda Yesu, unaweza, unaweza, Yesu unaweza, unaweza, mnyunyizi wangu, Yesu wastahili, wastahili, wastahili Baba, wastahili, mnyunyizi wangu. Yesu,
Asante Yesu.
kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo,
Hivyo ndivyo
ndivyo huachi wewe,
uachi.
nakupenda kama mti kando kando ya mto, mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo,
Hivyo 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 nilivyo.
huachi Yesu,
Asante Yesu. Hutuache tunyauke, hutuache tuangamie, tupotee.
nakupenda tena kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo Bwana. Huachi ninyauke, Lilitosha,
Tosha
msamaha niliupata.
dhambi.
Hey, unanipenda, unanipenda Yesu, umeingia gharama, umeingia gharama, msamaha niliupata.
Ingia.
Unanipenda, unanipenda Yesu, umeingia gharama, niliupata.
Asante Yesu.
Yesu umelipa,
Umelipa deni langu kwa gharama ya
Yesu umelipa,
Umelipa deni langu kwa gharama
kwa gharama ya mauti. Yesu umebeba
Umebeba dhambi zangu
dhambi zangu kwa gharama
kwa gharama ya mauti.
Msamaha.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Inua mikono yako namna hii. Tamka haya maneno kwa imani, ni machache ya imani. Sema, e Bwana, umenichagua kabla hata sijazaliwa. Kumbe mimi ni wa thamani namna hii. Kwa habari ya maisha yangu, unaliangalia neno lako ulitimilize ndani ya majira, katika nyakati na kwa saa ulioiamuru. Sema, uhimidiwe e Bwana, kwa kuwa nusu ya mwaka huu ninayoianza baada ya kesho ni utimilifu wa nyakati kwenye majira ya maisha yangu, na ndani ya hiyo iko saa ya neno nisilolijua, labda nalijua kwa sehemu, lakini linaishi ndani yangu kwamba lipate kuzaliwa. Uhimidiwe e Bwana, kwa kuwa kila ibada ni utimilifu wa majira na nyakati, na kila ibada ni saa ya wewe kulijilia neno lako ndani yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana, kwa sababu ya vita ya adui, kwa wivu na hasira ya neno analolijua liko ndani yangu, amenizonga, nimezingwa na kutingwa na kuzongwa kwa dhambi inizingayo. Sema, unirehemu. Naam Baba, unirehemu kupitia mwili na damu ya Yesu. Unioshe, unitakase, zitupe dhambi zangu mbali na mimi kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Zitupe Bwana kwenye bahari ya usahaulifu, usizikumbuke. Kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, uhalali na haki alionayo adui movu shetani katika misingi ya ibada kwa miungu uishie kwenye maisha yangu, usivuke kwenda kwa watoto wangu. Hawatapita mahali popote pa vita nilipopita, kwa kuwa damu ya Yesu Kwa sababu ya toba ya moyo wangu, damu ya Yesu imlipe shetani na mapepo na mizimu na magonjwa na mauti na kila kiinukacho kutoka kuzimu, vita kwenye maisha yangu. Sema damu ya Yesu lipa fidia. Sema, e Bwana, unijilie hima, mwamba wa wokovu wangu, ngome na kimbilio. Nimekukimbilia e Bwana, nisiaibike milele, katika jina la Yesu. Lile neno lililo ndani yako, kuna ambao hilo neno ni lazima likutane na neno linalotoka nje, ili hilo neno lifufuke ndani mwako, lifurukute, liteteme huko ndani leo kupitia ibada hii. Baba, kila katikati ya kusanyiko wewe unakuwepo. Wewe ni Mungu wa majira, wewe ni Mungu wa nyakati, wewe ni Mungu wa saa. Bwana Yesu, ulivumilia yote yote, lakini saa ilipofika ukasema hapana Baba, saa imefika. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, maana katikati ya watu hawa wako ambao saa ya ahadi yako ndani yao imefika. Mauti, achia hilo neno. Mauti, achia huyo mtu. Mauti, achia hilo shauri. Mauti, achia hiyo mimba izaliwe. Mauti, achia hiyo ndoa. Mauti, achia hiyo nafasi. Mauti, achia wa utumishi. Mauti, achia wa uchumba. Mauti, achia, achia, achia kwa mara ya nne, achia, achia kwa mara ya sita, achia kwa mara ya saba. Mauti, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Tulia, tulia kimya, fumba macho yako. Neno linalotakiwa kuzaliwa leo, Roho Mtakatifu analitafuta ndani ya watu wake. Sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante kwa kunijilia hima. Sema asante maana moyo wangu hautatoka katika utupu. Sema jina la Bwana lihimidiwe.